بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah taala katika kikao chetu cha leo tukiwa tuendelea kuzungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzungumzia istiqbalu ahli almadinati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa farahuhum bihi, mapokezi ya watu wa Madina kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na furaha waliokuwa nayo kwa kujiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kujiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa Madina ni jambo lililowafurahisha sana Ansar. Pengine waweza kutasawar Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardhah, kuna maneno mazuri katika Sahih Muslim akieleza kwa maneno yanayoonyesha ile furaha waliokuwa nayo ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala radhiyallahu anhu wa ardhah, لما كان اليوم الذي دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه المدينة أضاء منها كل شيء. Anas radhiyallahu anhu akieleza ile siku aliyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, asema لما كان اليوم الذي دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه المدينة, ilipokuwa ile siku ambayo aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, adhaa minha kullu shay, kila kitu kiling'aa katika mji wa Madina. Na hii yaonyesha ile furaha waliokuwa nayo Ansar katika kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. ركب النبي صلى الله عليه وسلم ناقته من ديار بني سالم بن عوف وأرخى لها الزمام. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda ngamia wake akiwa yutoka Quba kuelekea Madina, lakini wakati huu wa kuingia Madina yule ngamia alimwacha kidogo zile kamba zake, hakumshika kwa nguvu ili kumpeleka anavyotaka, akawa yomwacha yule ngamia. Faatahu Itban ibn Malik wa Abbas ibn Ubada ibn Nadla fi rijal min Bani Salim ibn Auf. Alipokuwa yuondoka akamjilia sahaba Itban ibn Malik na Abbas ibn Ubada na wengineo katika wanaume wa kabila la Bani Salim ibn Auf pale ambapo alipokuwa yuondoka. Faqalu ya Rasulullah aqim indana, ya Rasulullah bakia kwetu, haina haja ya kuondoka hapa Quba. Fil adadi wal uddati wal manaa, katika idadi kubwa ya watu watakao kuhami na silaha tulizonazo sisi na nguvu tulionayo ya kabila letu, tuko tayari sisi kukulinda ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni ngamia huyu. Ngamia Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha iende atakayechagua pale mahali nitakaposhukia. Fakhallu sabilaha, wakamwacha yule ngamia. Fantalaqat hatta idha wazanat dar bani Bayadha, yule ngamia akaenda akaingia Madina katika majumba ya kabila la Bani Bayadha. Talaqahu Ziyad ibn Labid radhiyallahu anhu, Wa Farwat ibn Amr radhiyallahu anhu, sahaba Ziyad ibn Labid radhiyallahu anhu na Farwat ibn Amr radhiyallahu anhu fi rijali min Bani Bayadha, wakaja hawa katika kabila la Bani Bayadha. Faqalu ya Rasulullah halumma ilaina, kila mmoja tamani lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atashukia kwake. Yataka utasawar namna watu wa Makka walivyoamiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna watu wa Madina wanavyoamiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kila mtu atamani ashukie kwake, kule watafuta njia yote ya kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao wakaja kwake, ya Rasulullah halumma ilaina ila aladadi wal'uddati walmanaa, njoo kwetu, tuna idadi kubwa ya vijana watakuhami, tuna silaha, tuna nguvu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni ungamia, mwacheni atembee tu, ameamrishwa pale mahali ambapo Allah atataka atasimama. Fakhallu sabilaha. Fantalaqat hatta idha marrat bidari bani Sa'ida i'taradahu Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu arda, kaenda mpaka kafika majumba ya Bani Sa'ida, akaja Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu arda والمنذر ابن عمرو رضي الله عنهم في رجال من بني ساعدة، هو كبيرة لبني ساعدة akiwemo sahaba Sa'd ibn Ubada na akiwemo al-Mundhir ibn Amr radhiyallahu anhu na wanaume katika kabila lao Bani Sa'ida. Faqalu ya Rasulullah halumma ilaina ila al-adadi wal-uddati wal-manaa, maneno kama walioambiwa na wale wengine, njoo kwetu ya Rasulullah, kwenye idadi ya wanaume wa kisawasawa walio na silaha na nguvu. Faqala sallallahu alaihi wasallam khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni ungamia, ameamrishwa. Fantalaqat hatta idha dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata ba'da aljum'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Madina baada ya Ijumaa, yani baada ya time ya sala ya Jumaa. Fi jawin mashhun bil farah wal bahjati was surur. Tasawwar, aingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mji wa Madina, wale watu wa Madina watakuwa katika hali gani? Nataka tufahamu kuwa watu wa Madina ni waumini, si kuwa wamemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tasawwar, kwa mfano, lau kama ingelikuwa ile hali ni leo, aja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile furaha ambayo watakuwa nao Waislamu ni kiasi gani? Kef na wale wanaompokea ni masahaba ambao walimpenda kikweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa tayari kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile furaha watakayokuwa nao ni kiasi gani? Kuna watu katika mji wa Madina ambao wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hawajamuona. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Mus'ab ibn Umair, na hili tumelitaja. Mus'ab bin Umair alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, akawalingania katika Uislamu watu wa Madina. Hakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina isipokuwa kila nyumba katika nyumba ya Ansar kulikuwa na Waislamu, kila nyumba katika nyumba za Madina, hakukuwepo na nyumba ambayo haikuwa na Muislamu. Na hawa yatakatufahamu kuwa wameamini kabla ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ile shauki itakuwaje ya kutaka kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakana yawman tarikhiyan mashhudan, ni siku katika tarehe ambayo kila mmoja aikumbuka, siku iliyoshuhudiliwa na wengi katika masahaba. Ikawa katika njia za kuingia Madina sauti zinazosikika ni takbirat na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Qastalani rahimahullahu ta'ala asema وأشرقت المدينة بحلوله فيها صلى الله عليه وسلم وسرى السرور إلى القلوب. Madina iling'aa kwa kuja kuishi kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile furaha ilitanda katika nyoyo za watu wa Madina. Rawa al-Imam Ahmad في مسنده بسند صحيح على شرط مسلم عن أنس رضي الله عنه قال: إني لأسعى في الغلمان يقولون جاء محمد فأسعى فلا أرى شيئا. Wakati ule Anas alikuwa umri wake miaka 10, 11, mtoto mdogo. Asema mimi nakimbia njiani, nasikia vijana au watoto wenzangu wasema amekuja Muhammad, Mtume Muhammad sallam ashafika, lakini mimi simuoni. Thumma yaquluna jaa Muhammadun fa as'a fala ara shay'an, nikisikia wasema amekuja Muhammad nakimbia niangalie sioni. Qala hatta jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibuhu Abu Bakr, mpaka akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu. Thumma ba'atha rijalan min ahli al-badiyati liyu'dhina bihima al-ansar, kisha wakatuma baadhi ya watu katika watu wa badia kwenda kuwajulisha Ansar kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari amefika. Fastaqbalahuma zuhaa 500 min al-ansar hatta intahu ilayhima, wakaja takriban watu 500 katika Ansar kuja kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-ansar intaliqa aminin aminaini muta'aini, ingieni Madina mkiwa na amani na mtakuwa mkitiiwa hapa ndani ya Madina. Faaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibuhu baina adhhurihim fakharaja ahlu almadinati hatta inna alawatiqa la fawqa albuyuti yatara'aynahu yaqulna ayyuhum huwa ayyuhum huwa fama ra'ayna manzaran shabihan bihi yawma idhin. Masahaba waume walitoka kwenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasema mpaka wanawali wakawa juu ya majumba wachungulia, waulizia ni yupi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujawahi kuona, anasema, mandhar kama hiyo ya siku hiyo. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala apokea hadithi kwa Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala, Al-Bara akieleza ile siku ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina asema, fama raaitu ahla al-madinati farihu bi shay'in farahahum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta ja'ala al-ima'u yaqulna qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sijawaona, sema, watu wa Madina wakiwa na furaha na kitu kama walivyokuwa na furaha kwa kujiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ile mandhar iliyoko pale mpaka vijakazi, yani hakukubakia mtu isipokuwa alikuwa akilifurahia lile jambo, mpaka vijakazi wakisema amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Bara ibn Azib aendelea tena kusema fasaida ar-rijal wan-nisaa fawqa al-buyut, sababu watu walikuwa ni wengi, kwa ni dhajja, watu wengi sana, kila mmoja atamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waume kwa wake wakapanda juu ya majumba kuchungulia. Watafarraqa al-ghilman wal-khadamu fi at-turuqi yunaduna ya Muhammad ya Rasulullah ya Muhammad ya Rasulullah, wote wakiwa pamoja na watoto na watu wazima, wanawake, kila mmoja atamani kumuona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ndiyo mandhar anayoieleza sahaba al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu arda. وأخرج ابن حبان في صحيحه بسند صحيح على شرط البخاري عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: فخرج الناس حين قدمنا المدينة في الطرق. أبو بكر رضي الله عنه وسلم, watu wakatoka tulipofika Madina katika njia za Madina. Wa ala albuyuti min alghilmani walkhadami, na juu ya majumba katika watoto na wafanyikazi, yaqulun jaa Muhammadur Rasulullah, amekuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo hali ambayo walikuwa wakieleza Ansar ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik pia katika maneno mengine akieleza hii siku asema, fama raaitu yawman qattu, sijawahi kuona siku anwara wala ahsana min yawmi dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr al-Madina. Sijaona siku ina nuru na siku iliyokuwa bora kabisa kama ile siku aliyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakar katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yuaja yuwapita, subhanallah, hakukuwa na convoy sijui nini huko nyuma watu hivi, ni yeye tu na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini angalia izza aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina, yeye peke yake na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Aingia ndani ya Madina, la yamurru bidarin min duri al-ansar illa akhadhu khitama rahilatihi qailin halumma ya Rasulullah ila al-adadi wal-uddati wal-man'a. Hapiti katika kundi katika makundi ya Ansar, kabila lolote lile, isipokuwa watashika kamba za ngamia wake wamwalike kwao, kila mmoja atamani ashukie kwao. Ya Rasulullah, njoo kwetu, idadi ni kubwa tunayo sisi, tuna silaha, tuna nguvu. Wote hawa alikuwa akiwajibu khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni ngamia, ngamia ameamrishwa. Walam tazal naqatuhu sallallahu alayhi wasallam sa'iratan bihi hatta idha atat dar bani Malik ibn an-Najjar wa huwa mawdi'u al-masjid an-nabawi al-yawm. Yule ngamia akatembea mpaka akafika katika majumba ya Bani Malik ibn Najjar, na ndio pale ambao leo kuna Masjid an-Nabawi, pale ulipojengwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakat, yule ngamia akakaa pale karibu na Baqi', akakaa pale chini. Falam yanzil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushuka mwanzo, kabakia juu yake. Hatta nahadat, akasimama tena yule ngamia. Wasarat qalilan, akatembea kidogo. Thumma iltafatat, akaanza kutizama huku na huku. Waraja'at wa barakat fi mawdi'iha al-awwal, kisha akarudi pale pale akakaa tena chini. Wa huwa yawmaidhin mirbadun litamri lisahl wa Suhail ibn Amr ghulamaini yatimaini min bani Malik ibn an-Najjar. Na wakati huo ilikuwa ni sehemu ya kuanika tende. Zile tende zinapovunwa huwa zaanikwa zikauke. Kwa hivyo ilikuwa ni sehemu ilikuwa ikianikwa pale tende. Na wenye hii ardhi walikuwa ni vijana wawili, Sahal na Suhail. Suhail ibn Amr na Sahal ibn Amr, vijana wawili ambao walikuwa ni mayatima katika Bani Malik ibn Najjar. Wahuma fi hijri As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu warda, na walikuwa ni mayatima awalea huyu sahaba As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu warda. Falamma barakat wada'at jiranaha, alipoketi chini yule ngamia akaweka shingo yake chini. Fanazala anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akashuka. Wadhālika fi Bani Najjar, katika kabila la Bani Najjar. Na hapa katika kushuka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kabila la Bani Najjar, na Allah subhanahu wa ta'ala kuchagua kuwa mtume wake ashukie kwao, hii ni manqaba adhima jiddan li Bani Najjar. Na Madina kulikuwa na makabila mengi sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akamchagulia Bani Najjar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika hadithi ya Abi Usaid radhiyallahu anhu fi al-Bukhari wa Muslim, asema khairu duri al-ansar Banu Najjar, wa bora katika watu wa Ansar, katika majumba ya watu wa Ansar ni kabila la Banu Najjar. Kisha akaendelea kutaja na makabila mengine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhili na fadhila hii. Na kuna jambo lingine, hawa Bani Najjar walikuwa ni wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Mama yake Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, mama yake Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Salma binti Auf ni katika Bani Najjar.
Ni kabila la Bani Najjar. Kwa hivyo hawa kwa Waarabu wawaita kuwa ni wajomba zetu, akhwaluna, kwa sababu yule mwanamke aliyemzaa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atokamana na wao. Kwa hiyo Banu Najjar ni jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapa aliposhukia ilikuwa ni mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hadha insha Allah al-manzil, hapa ndipo niliposhukia, hapa ndipo nitakaposhukia. Wakana dhalika min tawfiqi Allah ta'ala linnaqa, na Allah ndiye alimwafikisha yule ngamia kushukia pale. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam ahabba an yanzila ala akhwalihi min Bani Najjar, Mtume sallam alipendelea ashukie kwa wajomba zake katika Bani Najjar. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhah, hakuna aliyetarajia kuwa huyu ndiye atakayempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, lakini yuko pale. Waeleza riwaya kadhaa kuwa alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapa ndio nitashukia. Ikawa ni nyumba yote ya karibu pale ndio atakaposhukia, na nyumba ziko kadhaa pale. Qala sallallahu alaihi wasallam, ayu buyuti ahlina aqrabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni nyumba gani ya jamaa zetu hapa iko karibu? Akawaita ahlina sababu ni wajomba zake. Nyumba gani iko karibu zaidi? Faqala Abu Ayyub, ana ya Nabii Allah, hadhihi dari wa hadha babi, mimi niko karibu na wewe zaidi, hii nyumba yangu angalia mlango wake huu hapa karibu. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, fantaliq fahayyi lana maqilan, nenda katuandalie sehemu ya kupumzika. Abu Ayyub hakuondoka hivi hivi, kwa sababu pale kungetokea mwingine ambaye si nyumba si yake peke yake karibu, angetokea mtu yeyote mwingine pale pia akasema na mimi ya Rasulullah kwangu si pale, ikawa watu watamng'ang'ania nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahtamala Abu Ayyub radhiyallahu anhu rahla an-nabii sallallahu alaihi wasallam fawada'aha fi baytihi, ashashuka juu ya ngamia, akachukua kile kilichokuwa juu ya ngamia kile na mizigo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwenda kukimbia nyumbani, waweza kukimbia nyumbani ukirudi amvutwa na mwingine. Akabeba mizigo yake akakimbia nao nyumbani, akaitia ndani ya nyumba yake. Yani hata ukasema mimi namchukua, utamchukua ende naye wapi? Mzigo ninayo mimi hapa, nishaibeba. Kwa hiyo akachukua kile kilichokuwa juu ya ngamia anachokitia mtu akipanda juu ya ngamia, akambebea Mtume sallallahu alaihi wasallam na mzigo wake, akakimbilia akamwekea ndani ya nyumba. Ndio akaanza kumwandalia mazingira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kushukia. Faata rajulun, kama hivyo hivyo bwana mmoja akaja, faqala ya Rasulullah, aina tahillu, washukia wapi bwana? Yeye pia ataka kumwambia njoo kwangu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia almar'u ma'a rahlihi, kila mmoja na kipando chake bwana. Kipando changu kiko hapa, mzigo wangu umeshukishwa wapi? Basi mimi na mzigo wangu bwana nashukia kwa Abu Ayyub al-Ansari. Wajaa As'ad ibn Zurara فأخذ بزمام راحلته صلى الله عليه وسلم وكانت عنده. As'ad ibn Zurara ndiye alikuwa akiwasimamia wale mayatima wenye ardhi pale. Kwa hiyo yeye akamchukua yule ngamia akamweka kwake. Mtume sallam akashukia kwa nani? Kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Kwa kifupi, hii ndio ilikuwa hali ya Madina katika kushukia kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii siku ndiyo kubadilika kwa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo hapa kuanzia hapa itakapoenea da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tuona namna gani walivyompokea Ansar Mtume sallallahu alaihi wasallam na furaha waliokuwa nayo. Pengine labda wanisubiri niseme, na watu wakatoka na matwari wakaanza kuimba talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa, min thaniyati alwadaa, wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa. Hii ndio mashuhuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuingia Walitoka vijakazi na watoto wadogo, wale vijakazi wakawa wapiga twari. Lakini sijui vipi, maanake ahlul bid'ah utaona watu istidlal na ili tukio kwa ajili ya maulidi. Kwani ilikuwa siku ya maulidi? Ilikuwa siku ya maulidi, si siku ya maulidi, ni siku ya kuja kwa Mtume sallam Madina mfano. Lakini talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa na kuendelea mbele ile yale mashairi ambayo ni mashuhuri, haya hayakuthibiti. Rawa dhalika al-Baihaqi fi dalail an-nubuwa bi isnadin dha'if, isnadi yake ni dhaif, bali ina illa, isnaduhu mu'dhal. Katika mustalah alhadith ukiambiwa isnad ni mu'dhal, ukiambiwa hadha alhadith mu'dhal, alhadith almu'dhal ma saqata min isnadihi ithnani fa akthar ala tawali, ni hadithi ambayo wale wapokezwa, ile chain of narrators, huyu amepokea kwa huyu, huyu amepokea kwa huyu, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mpaka kwa tukio lililotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wale wapokezi wale kumeanguka watu wawili au zaidi. Yani nikitumia lugha ya kawaida nieleweke, kuna two generations kwa kufuatana, hajulikani ni nani pale. Kama kwa mfano mtu ameishi baada ya hao watu wawili kwa miaka 50 mfano, wale washakufa zamani mfano, kisha aseme mmepokea kwa watu waliokuwa juu yao. Kwa hivyo ikiwa kuna generation ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, huyu wa generation ya nne asema mpokea kwenye generation ya kwanza, impitaje hapa katikati? Hizi generation mbili hizi zimpita vipi? Sijui mafahamu nazungumza nini. Kwa hiyo ikiwa kwa mfano mimi nimepokea kwa Azim, Azim mpokea kwa Khalifa, sio? Khalifa akapokea kwa Usama, Usama akapokea kwa mzee Huseni, mfano. Angalia vizuri silsila. Sasa mimi siwezi kufika kwa mzee pale mpaka nipitie kwa nani? Kwa hao watu wawili, sio? Sababu huyu ansikia kwa huyu, huyu ansikia kwa huyu, ansikia kwa huyu. Afwan, siwezi mpaka nipitie kwa watu watatu ndio nifike kwake, au wawili, au nifike kwa huyu nifike kwake. Sasa katika ile chain of narrators wameanguka watu wawili hivi, hawajulikani hao, hawakutajwa. Mimi niseme mmepokea kwa Usama, fikisha kwa mzee Hussein. Sasa hao ile wakwenda wapi hao? Wako wapi hao? Hakuna. Au watatu, mimi sikumuona mzee, habari zake mmezipata kupitia 1, 2, 3. Kwa hivyo kwa yule bwana ikaja kwa huyu, ikaja kwa huyu, ndio ikaja kwangu. Mimi niseme moja kwa moja mmesikia kwa yule mzee. Ah, umesikia vipi na hao watatu wako wapi? Umefahamu? Lakini kwa hivyo haikuthibiti, haikuthibiti. Na lau kama ingethibiti pia kuna utata hapa, kwa sababu Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari hili jambo amelizungumza hili, akasema waqad ruwina bisanadin munqati', sanad ambayo imekatika kama hivi ilivyoeleza mu'dhal. Fi al-halabiyat qawl an-niswa لما قدم النبي المدينة طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Akataja kwa sanadi yake ni munqati', imekatika. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Kadhalika Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika Zad al-Ma'ad hili jambo akalitaja kuwa ni kosa. Kwa nini? Lianna thaniyat al-wada' inma hiya min nahiyati ash-Sham. Tala'a al-badru alaina min thaniyat al-wada'. Thaniyat al-wada' ni njia ya watu wa kutoka Sham ndio waingia kwa njia hiyo, si kutoka Makka. Yani bimaana ni upande wa pili, si ule upande aliingia nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo itakuwaje ameingia vipi kwa kule wakati ni opposite? Tuseme kwa mfano leo useme mashaallah bwana fulani ametujia kutoka Likoni akapitia na Kilifi, sijui umeelewa, akapitia na bridge ya Mtwapa. Sasa watu watakuangalia wewe, amekuja Likoni ampitia bridge ya Mtwapa vipi? Huku ni opposite ya huku, ni upande wa pili. Umefahamu nazungumza nini? Kwa thaniyat alwadaa ni opposite ya njia Ya watu wanaoingia Makka. Nasema haya kwa sababu eti hii pia yatumika ni hoja ya kupiga twari na kuimba na kufanya maulidi. Sio ataingia na vipi mwanzo. Lakini pia tuseme kwa mfano ni hoja wanaoitumia haikuthibiti. Na je, yawezekana kuwa walipiga twari vijakazi? Yawezekana. Sababu hilo jambo kwa watoto wa kike jaiz, la bas, katika furaha waweza kupiga, lakini si wanaume wazima, wazee wazima wamekaa msikitini wapiga twari na wacheza. Na niliwahi kuwatajia kitu kimoja, wallahi mwanamume na haiba yake ambayo mtu akimwona yomheshimu, akianza kucheza tu ile haiba yake yaanguka. Nakwambia ukweli. Na wewe angalia, tasawar mtu fulani ambaye wamheshimu, pale pale anapoanza kucheza cheza, akaanza kucheza dance, kwisha umeona, kumbe jitu halina maana ili kabisa, yuadhihirika wazi wazi kuwa hana maana. Poleni, lakini ndio mnavyoonekana. Mtu mzima bwana, alhamdulillah, Allah amekupa umri, amekupa akili, ushakuwa mtu mzima tena, waheshimiwa na familia yako, waheshimiwa na watu mitaani. Kisha bwana wasimama mbele za watu bwana kwa kupigwa kitwari wacheza kwelikweli. Na siku hizo na mchezo mmoja wanauzua ule naitwa mchezo wa mkongojo, jamaa hunyosha mikono kisha wakaanza kufanya kama mawimbi hivi. Sasa upuzi huu jamani mwafanya msikitini jamani, ndani ya msikiti, majumba ya Allah yapigwa ngoma jamani. Na nyinyi mwashangaa hilo. Wallahi Hadhramut, wale makhurafi ya Hadhramut wapiga taarabu ile, taarabu ile. Nyinyi muona wale hapa baadhi ya Waarabu bado mambo ya zamani wanayo, baadhi ya hadhari hapa mpaka leo wafanya mambo ya kijahilia, inaitwa nini ile samar, wacheza ile ndani ya msikiti, yapigwa samar ndani ya msikiti tena, alafu jamaa waingia wawili wawili kama vile wanavyocheza hapa kwenye harusi ile, wacheza wakikimbia huko kirudi huko, na wao wacheza hivyo hivyo ndani ya msikiti. Kwa hiyo kwa boma, kisha watu wakaa kwa pigwa ngoma na watu wapigana makofi kama vile samar. Nyinyi mwajiua labda kama mshaishi na majirani hadhari, kama bado hawajachanuka, bado wako katika wakati wa jahilia, hawajaisoma dini yao wakaifuata. Wengine wakwambia huu utamaduni wetu, utamaduni wa kupiga ngoma. Utamaduni gani? Utamaduni wa kupiga mangoma bwana na kuimba na kucheza bwana. Utamaduni kama ni ada ambayo ya khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa neema ya kuwa waoa, wewe enda kucheza kisha apakwa hina bwana, mwanamume mzima bwana apakwa hina bwana mkononi na apakwa hina mguuni. Mwanamume mzima wewe utapakwaje hina wewe mwanamume? Na wale wanaompaka hina wanaume. Kweli tuliyaona kitambo. Mimi nilikuwa nafikiria shaisha bwana, naambiwa la bado yako bwana, wewe ndio uko nyuma. Mimi niko nyuma. Nilikuwa nyuma wakati huo nikiyaona nikiwa mdogo hivi. Sasa hivi watu washaendelea, basi khalas, haya mambo yashapitwa na wakati. Hata nyinyi makhurafi, haya mambo ya bid'a bid'a yashapitwa na wakati, watu washajua sasa. Nyinyi hamuoni nyinyi kama watu wanaerevuka. Wale watu zamani mlikuwa mkiwachezea, muoni wengi wakwambia wewe usinichezee tena, tosha. Tosha. Mulitibebesha nini, mtufanyisha hivi, mtufanyisha, lakini sasa kama nina sadaka yangu najua nitaipeleka wapi. Alhamdulillah, katika njia sawa sawa. Lakini mambo ya kuchezeana chezeana yashapitwa na wakati jamani. Mwanamume mzima upewe twari upige, na wewe wapige bana, na wengine wacheza wacheza, na kila mmoja na mfumo wake. Kuna nchi sijui nchi gani za huku, sijui wapi huko Afrika huko, hao zamuni zao za ajabu sana. Nafikiri mshawahi kuziona. Tembea barabarani wavaa kanzu za orange vile, kisha ucheza wapokea tu huko watembea. Mshaona nafikiri kwenye video, wenda chini wakipanda juu, wenda chini wakipanda juu. Sasa mtu aweza kujiuliza hawa Wakorino ama nani hawa? Labda Wakorino hao. Yaani huelewi hii dini gani, hii dini, hii dini. Hebu unsoma tarehe watu wa Madina wanketi barabarani, no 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 no, akili yako nzima.
Watu wampokea Mtume sana, mwambia njoo hapa kuna silaha bwana, sisi tutakuhami ya Rasulullah, si kucheza cheza hapa, sisi tuko tayari kukuhami ya Rasulullah, kukuhifadhi, njoo kwetu, tuna silaha za kisasa, tuna nguvu sisi ya kuweza kukuhami ya Rasulullah. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo jamani, hebu kuna mambo mengine yashapitwa na wakati, mpaka leo basi bwana, mpaka leo kidogo badilikeni badilikeni nyinyi, kila siku zikienda mwazidi bwana, tena mwasema mwenyewe kila mkipinga na sisi twazidi. Sasa haifai hivyo, si sawa. Wewe ukikatazwa jambo kama haliko katika dini, wachana nalo, shikamana lile ambalo liko katika dini. Wapungua nini ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kitu gani cha kupungukia Muislamu? Shikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, خلاص. Wallahu almusta'an. Mimi nitasimamia hapa. Leo nilikuwa namzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia Madina, na hivi ndivyo alivyoingia ndani ya Madina. Kisha tutaona baada ya kuingia Madina kulijiri nini. Kama kuna mambo hapa katikati nitayazungumza, kisha inshallah tuendelee kuona kulitokea nini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya mji wa Madina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.